Na ni Suma Kimwanya na hii ni Joez Media. Tupo na G Sound wapo location, ni msanii wa kundi ya Bembe Genge. Bwana vipi?
Sure.
Barida.
Kama kawa.
Nawaona watu wengi sana.
Si unajua BG Music hatunaga jambo dogo.
Okay.
Yeah.
Kwa kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na location ya leo?
Leo tumekuja kufanya unyama, ila pia yani niseme labda wiki hii yote ni yetu ya location, cause leo madogo wanafanya, kesho wazee tutakuwa nani location, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo umesema kwamba madogo anafanya, wewe kuhusiana na location ya leo inaonekana kwamba wewe haupo kwenye shooting ya leo.
Yeah, ni ndugu zangu wanafanya.
Kwa hiyo unakuja kuwasindikiza tu
Si unajua yani kila siku lazima wazee wawepo, na mimi ndo mzee mwenyewe ambao nipo hapa sasa.
kwenye kundi.
Yeah.
Bwana jamaa anasema kwamba yeye ni mzee, sawa. Kitu gani ambacho umeshakifanya na wanachokifanya wenyewe unaona utofauti?
Hawa ni wadogo zangu ambao majuzi wametambulishwa. Ya, na hawezi kufanya kitu akiwa wenyewe kama wenyewe, lazima kuwe mkongwe kwenye kundi. Na kama mkongwe wenzangu hawapo, lazima mimi niwepo. Ya, hivyo yani.
Sawa, achilia mbali, tunataka tujue kwamba naona upo na manager hapa.
Ya.
Kwa hiyo ni kawaida yenu kuja na manager location.
Simple. Yani kwa upande wetu naweza nikasema kama ni kawaida yetu. Huwezi kufanya kitu kiongozi wako hayupo. Maana kiongozi akiwepo kuna vitu ambavyo huwaga vinapelea, na hivyo vitu lazima kiongozi aambiwe, bwana kiongozi, hapa kuna kitu fulani hakijakaa sawa, kiongozi afanye fresh.
Sasa sawa, umesema kwamba wewe ni mzee, yani tuseme ni msanii wa kitambo sana kwenye hii kundi yenu, sawa? Na umesema kwamba mwezi mkaingia location bila manager. Sasa ngoja, akikupatia wewe majukumu yoyote yale ambayo unaweza ukafanya wewe kama wewe, hauwezi ukatimiza, ama useme upande wa hela wewe ni mtata sana kivi?
Hamna, nikipewa jukumu na kiongozi lazima nipeleke kama wao wanataka. Ila kuna vitu ambavyo pia kiongozi anaweza kataka msaada wangu. Kuna kitu ambacho maybe hawezi kuacha nani vijana wakae wenyewe, lazima pia kuwe mmoja wapo ambaye atakuwa hayupo kwenye kazi, lakini awe kama amesimama kama jicho lake kusimamia wengine. Ndio maana niko hapa.
Kwa hiyo yani tuseme ana jicho na yeye mwenyewe pia yupo mzigoni.
Maana kuna muda yeye anatoka, mimi nabaki. Mimi natoka, yeye anabaki, kitu kama hicho. Yaani tunafanya, sijui naweza nikasemaje, lakini ni kama nipo kama jicho yake nyingine. Yaani yeye akiwa hayupo mimi nipo.
Kwa hiyo tuseme kwamba kundi ipo makini sana kwa upande wa hela.
Kila kundi wake iko hivyo bro. Yaani kwa upande wa hela kila kundi wake iko hivyo, lakini haipo kwa sababu ya upande wa hela tu. Ni kwamba kundi imehitaji umakini zaidi. Kuna teki ambayo inaweza msanii akaikubali yeye kama yeye, lakini sisi ambao tumekaa pembeni tukaona hii teki haijakaa vizuri. Direct mbona kama hapa hapajakaa vizuri, inarekebishwa kitu kama hicho. Ndio maana niko hapa na kiongozi pia yuko hapa.
Achilia mbali kuhusiana na kukaa kwenye kundi, hivi una takriban miaka mingapi au miezi mingapi?
Kwenye kundi hivi ni mwaka mmoja na miezi ya kutosha.
Sawa. Manufaa pamoja na madhara au changamoto ambazo zimekukumba kwenye kazi ya muziki.
Nimekumbana na changamoto nyingi kwenye game haswa huko nyuma, lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda kama hivi yani.
Moja ya changamoto ambayo uliwahi kukumbana nayo wewe kama wewe
Changamoto ambayo nimekutana nayo mara nyingi mimi nauaga na nyingi imetokea kwa upande wa nani, wa manager. Yaani naweza nikasema mabosi wa majuu huko. Wengi walikuwa sio wa kweli, wengi walikuwa na mambo ya
ya utofauti?
kwa anaweza yani anakuwa anakuhitaji muda mwingi ambao anataka kuingia studio na anakuhitaji, akitaka kuingia location ndo anakuhitaji, lakini wewe yuko hivyo muda wote ambao ukiwa na changamoto unaweza kumfuata bosi, mimi ni hivi ni hivi ni hivi. Ikiwa ni ya kutatulika muda ule natatulika, na ikiwa ni ya kukupa appointment yeye ni next week hivyo.
Poa, tunataka tujue ushawahi kuwa kwenye kundi baadhi kama kundi ngapi?
First ilikuwa Jos Boys, tulikuwa mtu mbili, baadaye tukamchukua rapa, tulikuwa watu watatu, ila tulikuwa ni sisi kama sisi, tulikuwa hatuna nani, hatuna uongozi wowote. Tulikuwa tunajichanga enzi hizo. Kipindi hicho kulikuwa kujaa kundi nyingi, kulikuwa kundi ngapi? Kulikuwa New Light, kulikuwa Coco Band, tulikuwa sisi, nadhani hizo kundi tatu. Yeah.
Okay, achilia mbali, tunataka tujue wimbo ambao mnakuja kushuti leo ni unaitwaje?
Wimbo ambao unakuja kushutiwa leo nadhani sijui ni waibie siri, lakini kode haijawa hewani.
Wewe sema tu, watazamaji pia na mashabiki wenu wazidi kuwafuatilia.
Oh, kwa siku ya leo tumekuja kufanya unyama na imani mtaupenda. Ndugu zangu, nimekuja kufanya kitu ambacho soon kozi itakuwa hewani, inaitwa Mimi Nawe.
Mimi nawe.
Mimi Nawe ni
Neno moja kwa mashabiki wote.
Mimi nawapenda sana na naomba waendelee kutuamini na kutusupport kwa kila kitu. Soon mambo yatakuwa mazuri, yani itakuwa ni back to back, kazi zitaachiwa nyingi sana kuliko ambavyo wametuzoea. Ndio hivyo.
Ebra, kawaida kama gisi ulivyosikia majamaa wapo mzigoni na wanachokisema ni kwamba uzidi kusubscribe, kulike na kucomment kazi yao pamoja na kufuatilia Joez Media. Upo na Suma Kimwanya, asante.